Kazi ya Mungu haina makosa, mdogo wangu. Tunaambiwa kabisa Mungu ndo anajua muda wetu wa kuishi hapa duniani.
Hicho ndo kinachoniuma, kuona kila kitu kafanya Mungu, wakati macho yangu na macho yako yameshuhudia unyama na ukatili aliofanya yule shetani. Kaka, mkeo ni shetani. Cha ajabu ulikuwa unasalisali humu ndani, lakini umeshindwa kubaini kuwa mkeo unayoishi naye alikuwa ni shetani wa kiwango cha juu.
Sio sahihi kumuita binadamu mwenzio shetani. Kila mtu anakosea. Hivi kama Mungu angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama leo?
Yaani huo ulokole wako ndio uliosababisha mimi nishindwe kumfungulia kesi huyo shetani. Kaka, hapa ni duniani na wala sio mbinguni. Na katika ulimwengu huu hakuna mtu yeyote mwenye roho kama ya Mungu. Yaani mtu amuue dada yangu kipenzi, halafu nimwache na muangalia tu.
Hakuna binadamu au kiumbe chochote kinachoweza kukatisha maisha ya mtu isipokuwa ni Mungu tu. Na Mungu kabisa ndiye aliyepanga Martha afe kifo hiki.
Mungu yupo? Eh? Ina maana Mungu wako ni mwongo? Mungu wako ni kigeugeu? Sinasikia mnasema katika Biblia kuwa hatutokufa bali tutaishi ili kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Haya sasa, Martha amekufa. Amesimulia nini? Kipi alichosimulia Martha? Wewe sema mapenzi yalikuzidia. Ndio maana kila alichokuwa anafanya wewe mwanamke, wewe ulikuwa unakiona chema.
Nipo tayari kwa hukumu. Mimi sifai, sina akili, sina adabu, sina utu, nanuka. Kifupi, kila zawadi niliyopewa na Mungu niliichezea mwenyewe. Sifai duniani wala mbinguni.
Usiogope mwanangu, Nafarijika kuwa na mtoto jasiri kama mimi baba yake. Najua mama yako hakuhitaji ulifahamu hili, ila damu ni nzito kuliko maji. Ingawa nasikitika, kazi uliyotutuma tumeimaliza. Tunachosubiri ni ruksa yako tu.
Wewe ni mzazi wangu. Baba, nimeshaujua ukweli wote. Mamangu ana makosa. Baba, mimi na wewe tukamwombe mama msamaha. Mamangu ana makosa baba. Baba, nimeshaufahamu ukweli wote. Mkeo ni mwaminifu sana. Baba, amini yote ni mipango tu. Baba, unamkumbuka yule mwanamke uliokuja naye siku ile usiku? Yule mwanamke sio binadamu wa kawaida, ni jini na ndiye anayefanya mambo yote haya.
Naona unapona sasa babangu.
Umefikiria nini kuniita babako?
Toka wazazi wetu wamefariki, umejitahidi kusimamia vizuri jukumu na wadhifa waliokuachia wazazi wetu. Hukuwahi kuwa na tamaa, hukuwahi kuwa mbinafsi, na wala hukuwahi kufikiria hata siku moja kuitelekeza familia yako. Hivyo jukumu uliloachiwa na wazazi wetu umelitendea haki ipasavyo. Ndio maana leo hii nakupa tunu hii ya baba yangu mzazi. Ingawa inaniuma kumpoteza mamangu kipenzi Martha, ila sina jinsi.
Hapana Dani, hakuna atakayeishi milele. Kila mara huwa anakuambia hakuna awezaye kupinga kazi ya Mungu. Kila mtu alikuja duniani kwa kusudi maalum la Mungu. Martha alikuja na ameondoka, na Mungu mwenyewe ndio anapanga hizi safari. Ukinung'unika utakuwa unampinga Mungu.
Hapo inahitajika imani kubwa sana. Maana unaweza ukajiuliza, kwa nini Martha? Na kwa nini afe katika umri mdogo kiasi hicho? Inauma, ingawa sina jinsi.
Biblia inasema katika kitabu cha Methali kwamba siku moja kwa Mungu ni sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa sawa na siku moja. Kwa hiyo kwa Mungu haina mdogo wala mkubwa. Kinachotakiwa kuzingatia ni kwamba, je, umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Jambo ambalo Martha lilitimiza. Siumii ni kwa nini Martha amekufa akiwa mdogo, ila naumia ni kwa nini mpaka sasa hujapata neema ya wokovu.
Wewe si nilikwambia nitamhudumia kakangu mwenyewe? Hebu tupishe sisi.
Dani, mimi nipo duniani ili Rose apate kuijua kweli. Kwa sasa moyo wangu upo huru, nina amani, maana kazi niliyotumwa nimeitimiza. Niache niongee na Rose tafadhali. Sijisikii kunywa. Siku kama hii nilikuwa naisubiri kwa hamu sana, nimuone mke wangu akiwa amekaa karibu yangu kama hivi. Rose, wewe ni mfupa kati ya mifupa yangu, na ndio maana niliishi nikikuombea. Ashukuriwe Mungu Baba yangu wa mbinguni, maana kazi aliyonituma nimeitimiza. Usilie, mimi ni mmeo. Tambua sijai kuhesabu makosa kwako. Siku zote nauona urembo wako unazidi, sijai kupunguza hata chembe ya upendo kwako. Biblia Takatifu inasema Upendo ni tunda la Roho. Upendo hauhesabu wingi wa makosa. Palipo na upendo kuna amani. Lozi kipenzi, ni wakati wa kusafisha zawadi zako alizokupa Mungu wako.
Naomba Mungu anisafishe na anitakase kwa upya, na anifanye niwe mke mwema kama Biblia ilivyosema. Nisamehe, nisamehe mume wangu.